Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa VibrationsTV, mimi ni Toto Pasjara Mr. Kablani Kadogo. Kama unavyoona hapa tuko kwenye mtalange wa bana Panga Family na Alexander Team. Mimi niko nataka nipige nao mastori. Sasa hivi ni muda wa mapumziko, lakini naona kwenye muda wa mapumziko bana Panga Family wameenda wamempiga Alexander Team moja, yani bana Panga Family Alexander Team wamepigwa moja. Mimi Toto Pasjara Mr. Kablani Kadogo, nyuma kamera simu nyingine ni official director picture. Kama ni first time fanya kitu subscribe, like, comment, comment zaidi. Na kwa aje mwanangu?
Fresh.
Mzima.
Fresh brother.
Nakuona kaka.
Tupo kaka.
Poa, shida nini?
Ah brother, hivi hivi tu mtanange ni mkubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo kama leo utapigwa ama vipi? Maana naona ushapigwa moja tayari.
Hawa jamaa tutawagomboa kwa maana mchezo wao sasa hivi tushamiliki. Kilichobaki ni kwanza tu kuwatupia tumalize. Yeah.
Kilichobaki ni kuwatupia na mmalize.
Yaani tu ni kuwawekea na tumalize.
Au sasa hivi tumeingia kwenye mapumziko lakini mmeenda na moja, unajua hicho lakini.
Yeah brother, naelewa. Yote ni mchezo lakini naamini hakuna baki dakika kama 30 kama 45 ili tena tuoneshe maamuzi mengine. Naamini tutawagomboa na tutawajaza. Kweli.
Unavyohisi anavyokuvalisha kwenye timu yako nani sana?
Ananifelisha mara nyingi sana katikati yangu ambako kunacheza Isma. Lakini pia kunacheza dogo baba ambaye anaitwa, kuna dogo ambaye anaitwa Mobali, ndio ambaye ananifelisha sana pia. Amos Kambi ananifelisha pia. Ananifelisha sana.
Hao ndio wanakuvalisha sana, si?
Endapo kocha akiangalia vizuri anaweza akafanya sababu ambayo iko fresh na tukaona matokeo ambayo ni mazuri.
Au sio? Ah, inakuwaje mwanangu?
Fresh kaka.
Mzima.
Mzazi kabisa.
Nakuona.
Amini ipo kaka.
Umepoa.
Aya, amini niko poa kabisa.
Vipi umeenda na moja sasa hivi kwenye upande wa mapumziko?
Ndio, yeah, napigwa moja sasa hivi.
Shida ni nini?
Naweza nikasema tu ni kwamba timu bado hatujaona maelewano mazuri. Lakini unajua hivi jinsi tupo bado kwenye mapumziko na bado tunazungumza na wachezaji wenzangu, na mimi tutakavyorudi kipindi cha pili tutafanya vizuri.
Kipindi cha kwanza leo aliyekuwa anakufurahisha nani sana kama ulivyoona kama Ismakani?
Ambaye alianza kunifurahisha kipindi cha kwanza alikuwa ni Mwaga, sababu ndio mchezaji ambaye hajacheza dakika 45 zote. Amegomboleshwa, lakini haimaanishi kwamba yeye labda leo kutokuonesha kiwango kizuri na maana kwamba hajui kucheza mpira, hapana. Ila sema tunaweza tukazungumza kwamba mpira wa leo ulimkataa. Ndio.
Kwa mpira leo umemkataa, lakini ashaye kupiga vizuri mechi mingine.
Sio mara ya kwanza, ashaupiga mwingi sana tangu hata utotoni yeye ndo alikuwa anatusimamia kwenye masuala ya boli. Yeah.
Amos Kambi 4G inakuwaje kaka?
Poa bro, vipi?
Mzima.
Kama kawaida.
Kuona kaka.
Unyama.
Umepoa.
Nimepoa ndugu yangu.
Kumi wetu seti. Sio. Wamefeli goli kama tatu hivi kama sijakosea, zilikuwa tatu ama nne hivi kama sijakosea.
Ni matokeo. Unajua kuna kushinda na kushindwa pia, kwa yote ni matokeo.
Kwa yote ni matokeo.
Ndio.
Ila unavyohisi alikufurahisha nani kwenye mchezo wa kwanza ama awamu ya kwanza?
Mimi nafikiri ananifelisha kwa sababu mimi nacheza wing. Ananifelisha sana ni center midfielder wangu, agawi mipira kwa uharaka. Unaona, namba ni Ismakani. Ismakani huyu dogo ni mchuzi sana, yani hatoi mipira kwa haraka. Na nikiangalia pia kule anafanya mzaa nani ule director Zege. Ule ni utoto anacheza mdogo wangu. Mdogo wangu anapiga chenga nyuma, sio pate nini? Umekuwa Varane ndugu yangu, umekuwa Balde. So ndio kitu ambacho kinatufisha sana kutoa mpira kwa haraka. Lakini na imani kipindi cha pili kinaenda kwa kuanza, so tutapata matokeo mazuri na tutaweza kuwapiga hata 5. Kwa maana naamini walio wengi ni maveteran.
Asante sana. Mimi namtafuta kocha hapa, kocha huyo hapa. Inakuwaje brother?
Ah, fresh mzima.
Mzima kaka. Nakuona Mwagasombe.
Ah, tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Upoa.
Ah, unyama.
Ulitoka kwa baada ya dakika kama 10 hivi ama 5 hivi, kwa nini kwanza?
Hamna, ilikuwa 25 inaza.
25 hivi. Kwa nini hujamalizia nyingine 15 ama kama 10 hivi? Ilikuwa inabaki 10 ama 15?
Ah, si unajua mimi kiongozi wa Alexander TV ni lazima nionekane kwenye uwanja, lakini kidogo pumzi ni kama isha hivi.
Kama ishabana bana hivi.
Ya.
Kwa hiyo uzee unaanza kuingia kwa mbali hivi.
Inaweza kuingia kabisa.
Au sio?
Ya, makongwe.
Ni makongwe.
Ya.
Hivi unavyohisi awamu ya kwanza alikufurahisha sana nani kwenye upande mpaka ukafikia kuchapa goli la kwanza na Bana Panga Family?
Ah, mimi nahisi ni refa tu.
Tu ndo alikufurahisha.
Ya.
Amefanyaje referee? Alifanya vibaya ama vipi?
Ya, kuna sehemu ilikuwa takiwa kabisa ya aongoze vizuri, lakini bado watu hawajatulia vizuri moja kwa moja. Wakawa wamepeleka mpira na refa atapiga mpira nini, atapiga filimbi, lakini tukakuja kujikuta ya.
Tegemea mara moja. Imeenda ndivyo sivyo. Unaweza kuambia nini watu wanakutazama na watu wa VibrationsTV?
Ah, tunawapenda sana, tunawajali, wasubiri kwa sababu Alexander TV tunasemaga tupoi atuboi. Muda ni muda hapa tunagomboa na kupiga kwa sababu sisi tutapiga mawili kwa moja. Ya.
Asante sana.
Asante sana.
Na ni mtu gani ambaye unaona kama amekufurahisha sana kwenye mchezo hivi?
Upande wetu au kwao?
Upendo wako wewe.
Ni mimi mwenyewe tu na wasanii nao.
Wewe peke yako ndio umejifelisha.
Wachezaji wenzangu sana kwa sababu nilichokicheza yani cha tofauti pamoja na Maluma.
Wewe ndio umejifelisha. Au sio? Na vipi kwanza kuhusiana na swala la kutakuwa mtanange mwingine ambao utakuja kulipiza ama vipi?
Ni lazima afu itakuwa Jumapili.
Itakuwa Jumapili.
Jumapili nawaita hapa.
Mtacheza na nani tena?
Nacheza nao hawa watu wakisema nitakiwa niwapige sana, naita za TV zote. Zote nyote nawaita mje niwafunge mimi mwenyewe bana Ponga niwafunge.
Au sio? Na umesema kwa bana Ponga lazima next week itakuwa ni next week ama Jumapili ya.
Jumapili tunakwenda hapo kwa sababu nimekuja kuangalia kitu. Alexander ina wachezaji. Wanazima sana wachezaji. Ila mimi nimechukua wachezaji wangu, yani wasanii wangu kuna Samu, Young Fisi, Follow, Giant. Yani watu wa kwangu nawaonaga na mimi ndio nimeona uwanjani. Mwana nimeenda kukodi mchezaji wapi na wapi? Hakuna. Mdogo wangu Maluma amemuona, alikuwa msanii wangu. Sema tu alistop kufuatana na swala la zoezi ya mpira basi, lakini alikuwa msanii wangu. Kwa hiyo kila aliyocheza hapa ni msanii wangu, lakini wenyewe wanachukua sijui wachezaji wa Makabe sijui wa wapi. Kwa hiyo kama hawana nguvu.
Tuseme na swala la mawigi vipi? Kuna mtu mchezaji ambaye alikuwa amevalia wigi pale na kitu hatujui kama ni bana Ponga Family.
Ni bwana Ponga yule sema kuna kazi fulani tulimbia J Melody, J Crash msanii wangu fulani. Dogo aliingiza vizuri. Na bana Ponga tuna watu wengi sana.
Oh, amesema kuwa kama ambaye amefunga goli wa Alexander team ajitokeze. Amefunga goli wewe?
Mimi nilitoa assist.
Pasi. Follow amefunga goli.
Na mimi ndo nilikuwa nasumbua.
Hata Fisi ametoa sana.
Unajua nini? Huyu jamaa na mdomo, unaona?
Giant ametoa sana.
Huyu jamaa na mdomo sana, na kama na mdomo huyu jamaa nilitambia sana pamoja na bodyguard wake hapa.
Matendo nimefunga.
Unaona?
Matendo nimefunga.
Huyu jamaa alifunga goli offside.
Yeah, yeye amefunga.
Unaona? Na bahati yake angalia, alikuwa na refa ambaye ni Mama Zoo. Angekuwa refa ambaye yupo serious, wangekula 15 hawa.
Mama Zu kapewa hela Mama Zu, ndio maana mpendelea mechi.
Mlikuja nayo wenyewe.
Nani?
Mama Zu kapewa hela.
Nyinyi ndio mmekuja nayo.
Nani?
Isitoshe tumewafunga na wachezaji wa Makabe ndani.
Nani wa Makabe?
Daraja la pili, daraja la pili.
Nani wa Makabe?
Wengi sana.
Alexander TV ni timu kubwa, nyote mnaelewa.
Kama wachezaji wanne. Hamna.
Unaona? Alexander TV ni timu kubwa.
Uongo, uongo, uongo.
Subiri nikwambie. Haya, wewe umesema umetoa assist.
Mwaga kisamvu.
Alexander TV.
Mali machobo.
Wauni wanamuita Mwaga.
Mwakasome mali machobo.
Wewe umetoa assist. Oh, tumfuate ambaye amesema kuwa alikuwa ni referee kwenye mechi na ni Mama Sue amesema kuwa alipewa hela. Vipi kwanza kaka?
Eti nipo huku.
Mzima? Upo huko?
Njoo.
Asante sana.
Hivi anajua ndio maana amefanyaje, amefunga.
Achana naye tapeli kwanza huyu.
Okay,
Alikuwa ananipa hela ili niwapelekee wao mpira.
Okay, naomba uongee basi neno moja kwa wadau zako media na wale mashabiki zako ambao wanakutizama, naomba neno moja kwao.
Kwanza huu ni upendo mkubwa ambao nimeonyeshwa hapa, upendo wa kimataifa, wasanii wamenionyesha upendo. Makomedia ni waga tusapoti sana wasanii, lakini wasanii wamenisupport. Nimeamua, nimekuwa mwamuaji wa mchezo, nimemaliza mchezo wangu japo nilitaka kimbia, lakini nilishauriwa rudia uwanjani, karudia.
Tumesikia kwa ulipewa hela na Alexander Team, maana ulikuja na Alexander Team msafara mmoja. Kwa nini kukuja peke yako? Follow amesema kuwa amekupa hela Alexander Team. Oh, Follow amefuatwa. Huyu hapa Follow, Baba T huyu hapa.
Mwanangu, Nebo Faranka. Nebo Faranka, Nebo Faranka. Oh, nachia alinipa, nilipewa hela.
Unaenda ulipewa hela, ulipewa hela.
Nilipewa hela mimi.
Ulipewa hela, ulipewa hela.
Nilipewa hela, nilipewa hela, mimi nilipewa hela.
Rudi hapo. Ulipewa hela.
Mimi nilipewa hela.
Ulipewa hela, tulia, tulia.
Jana nilipewa hela mimi.
Tulia hapo. Tulia hapo.
Follow nilipewa hela mimi. Eh?
Niliona ulipewa 20. Ulipewa 20.
Mimi sijapewa hela.
Wamesema kuwa ya kwamba
Inaonekanaje? Yani umepewa
Huyu jamaa.
Umepewa pesa hiyo
Ule bodyguard wake. Ule bodyguard wake tu ndo. Oya, nipisheni.
Tumpe njia waseme kama amepewa hela.
Ongea hapo hapo.
Cheza ni timu. Eh?
Umepewa hela 20,000 na upande 20 ko kubali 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 matokeo.
Na kwa nini imekuja na msafara wa Alexander Team?
Alexander, kubali. Ilikuwaje? Kivipi?
Mimi sikukuja nao gari moja.
Kana.
Mimi nilikuja gari moja.
Kwa kweli.
Mimi nilikuja kwenye boda boda.
Amekuja na wachezaji wa Alexander, tumeona kasi anapewa 20,000.
Mimi nilipewa 20.
Ulipewa.
Jenti, mbona unataka kunisaliti?
Pewa. Mama Zu.
Nice.
Mama Zu. Nimemuona.
Huyu jenti alikuwa akiumizana mimi naacha. Anaumizana mimi naacha. Kuna kitu alinipa sikitaki kukisema kwa sababu ni referee.
Kitu gani? Kila ongea.
Huyo follow aseme, huyo follow aseme, huyo follow aseme.
Oh, umesikia, umesikia.
Nipisheni huyo follow aseme.
Umesikia? Ona, umeona? Kapewa hela.
Waniachie. Giant aniachie, huyo follow aongee, Giant aniachie.
Ongea hapo hapo.
Huyo follow aongee.
Kwa nini jana unataka upigane kwanza na Follow kwa nini?
Bana na mwenyewe mbona vyale nalwana bibi. Yes. Giant tupisha atuambie.
Ila wamesema kuwa kwamba kuna kitu ambacho Giant alikupa lakini hutaki kusema ni kitu gani?
Kitu gani tu ambacho Giant alikupa?
Giant nipe 5,000.
5,000 ya kazi gani?
Akiumizana nisiseme.
Kwa Giant kuna ukweli kwa umepewa 5,000
Kwamba nini?
Umempa 5,000.
Sijampa 5,000 na nimemuona sana na anakuja kwa bosi wangu huyo hapo namuona. Sijampa 5,000, sijampa 5,000. Sema nini?
Umemuona?
Wamekuja na gari la Alexander. Kashoka kwenye gari la Alexander. Sasa hivi tumisi ni nani? Si mnafiki wetu. Kapewa
Kadai kuwa umempa 5,000 ukiumizana.
Asiongei. Kusemea ina maana anakuwa upande wako.
Ya, Mama Zu hapa nataka niharibie jina kwa bosi wangu, lakini mimi sijatoa hela yoyote. Yeah.
Na bosi wake.
Sijatoa.
Giant.
Alexander.
Giant, tumeambiwa kuwa umepewa 5,000 na Follow. O Giant hajakupa 5,000, ni Follow ndo alikupa 5,000.
Follow ndo amenipa 5,000.
Yes, imekaje tuambie kweli.
Sasa si wamenionga.
Wamekuonga.
Sasa wamenionga wao wanageuza kwa Alexandra. Kwani nimeongwa na Alexandra?
Umepewa 20,000. Na Mwagasombe kampa 20,000.
Mwaga wapi? Oh, cameraman tumfuate Mwaga. Mwaga tunamhitaji kwa sababu ametoa 20,000 alafu watu wanasema kuwa
Hiyo kazungumza mwenyewe sio watu.
Mama Zu mwenyewe kasema
kuwa umempa
upendelee mechi.
Si unajua rika ya Mazumu naielewa vizuri.
Yes.
Kwa kama hajachekesha watu vile hajarizika yani.
Aache nini? Aache nini?
Ache uongo.
Ache uongo.
Ache uongo.
Kuna kwa unapitika.
Maana amedanganya.
Just imagine walivyokuja wamekuja na nani? Sisi tumekuja hapa tumekaa hapa muda lakini waliofika wamefika na. Yaani wamemwandalia mpaka kiatu wamempa. Unajua mpira sio kwanza Mwaga Masolo mwenyewe ni bata huyu. Yaani kwenye mpira hakuna anachokifanya. Yaani waliona hela ndio kitu cha muhimu, ndio maana umeona kumekuja goli za uongo.
Za uongo offside.
Kwa hiyo unahisi kuna mbwembwe ambazo zimepitika hapa.
Na Giant waga naona sana.
Sana.
Wamewaona waliompa.
Au sio? Umeona
na macho ya mbali.
Kashuka kwenye gari, kabla message anza akatoa 20,000 kampa Mazu papo.
Okay.
Unaona tukaingia uwanjani. Kwa hiyo kila offside anaweka goli. Kila offside goli. Mwagasombe kubali.
Wamekubali kipindi ulikuwa ushaona gisi walimpa hiyo 20,000 wewe umekubali.
Sema nini? Tulitegemea tutapata ushindi. Umeona kwa hiyo tuona acha tuache. Lakini baada ya kukosa ushindi ikabidi tuongee ukweli kwa sababu watu wajue. Jamani, Mama Zuka kapewa 20,000 tumeona kabisa. Mwagasombe kampa.
Baada ya kukosa basi tumemaliza.
ushindi
Ungelipata ushindi usingeongea. Ungelipata ushindi usingeongea.
Yaani ina maana ongea ukweli kwa sababu gani? Mwagasombe kapiga rushwa.
Hamna.
Huku ni vibe la kutosha. Watu wanashangaa kuwa Ismakani, mambo vipi kaka?
Safi kaka, niaje?
Naje mechi ya leo?
Kaka, kama nilivyowaambia, niliwaambia ushindi utapatikana tu kwa lazima.
limekuwa
Na nilijua ni wabovu wabovu. Kwa nadhani mmeona tulichokifanya.
Tumeona. Mmechapa ngapi?
Jamaa tumewadunga kwenye mapena. Tumewadunga 4-2 she. 4-2 she. 4-2 she.
Tuongee na Giant. Yes bwana, ulikuwa nami Topa Jara Mr. Kabla nikadogo nyuma kamera ni official director picture. Kama ni first time fanya kitu subscribe, like na comment zaidi. Bwana VibrationsTV kaa nami. Asante.